Salaam to Singida, pointi 3 kibindoni. Umefurahi na mchezo umeutazama, ulikuwa mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Yaani kwanza, jambo la kwanza kabisa, kama matokeo angetokea kwa yale ya moja moja, ilikuwa kesho asubuhi naanza safari ya kurudi Dar. Nisingeendelea na safari.
Kwa uunganishi.
Ilikuwa nisiunganishi. Ila leo hii ndio Singida tunayoifahamu. Singida wanatakiwa jitafakari. Singida kama watu jitafakari, wakichagua mechi za kucheza watu fika mbali. Leo tumepata mechi fitness, leo tumepata mechi yenye akili, leo tumecheza na timu iliyoamua kucheza mpira. Nimefurahi tumeshinda. Tuombe Mungu lolote linaweza likatokea mbele ya safari.
Mechi zako dhidi ya Singida zinakuwaga ngumu sana. Hata last mechi ambayo ilichezwa Singida hapa mlipoteza kwa idadi ya kubwa ya magoli.
Ni mechi za maagizo. Mechi za maagizo waga zinakuwa wale wanacheza kwa shinikizo. Wamecheza na sisi kwa shinikizo. Lakini kwa kuwa tumeshakuwa ni timu, ni klabu kubwa, hata mashinikizo yao yafanye hayasaidii kitu. Ila yote kwa yote tumshukuru Mungu tumepata pointi 3 muhimu. Twende tukaangalie TRA tena kule Arusha kunafanya nini. Tukitoka hapo twende Mwanza.
Elie Mpanzu wakati anaingia ni kama watu walikuwa wamepoa, akajua mwendelezo wake wa kutokufanya vizuri, lakini anafunga goli ambalo linaipatia Simba point 3.
Mmoja wapo alikuwa ni mimi. Sikuamini kitakachotokea kwa Elie Mpanzu kuingia. Nilikuwa na imani kwamba timu ndio imekufa. Lakini nashukuru ametoa gundu na ametoa gundu mahali muhimu muhimu muhimu. Tumpe kongole yake leo, ameonyesha uwezo. Aidhuru hatakiwi kuanza, lakini anaonyesha kwamba anaweza akaendelea kuwa sabu yenye maana.
Mwamba Lusaka man of the match siku ya leo. Walisema alitoka hapa hapa Singida na wakasema tayari ameshachoka.
Tunaona tuko naye, tunatamba naye, anamalizia uzee wake vizuri. Ngoja tuendelee kumuona atatubeba mpaka wapi. Sasa hivi tunachohitaji ni ushindi, hatuangalii tena umri wa mtu. Tunashukuru amekuwa man of the match, itaendelea kumpa ujasiri wa kuibeba timu vizuri.
Ratiba imekuwa ni back to back mechi za ugenini kwa Simba. Ina ugumu kiasi gani kwa upande wenu?
Ina ugumu sana kwa sababu kwanza inatuongezea gharama, hatuna muda wa kufanya kazi, tumekuwa na muda wa kuihangaikia Simba. Lakini kwa kuwa ni timu tunaipenda, hatutajali kitakachotokea. Sisi tutapambana na Simba mpaka tuone ratiba hii ngumu tuifanye na Simba, matokeo yakitoka vizuri basi hatutaangalia hasara.
Kwa mwenendo huu wa Simba ni wazi kwamba gari la Simba sasa limewaka.
Gari halijawaka, bado timu inajitafuta. Tuna shida ya kiungo na tuna shida ya mfungaji. Wacha timu ijitafute, itafikia mahali timu ya asali na maziwa itaonekana.
Anicet Oura goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu ya NBC unalizungumziaje?
Mimi na kitu ninachoshukuru Mungu, tumekuwa hatuna mfungaji permanent. Yeyote anayepata nafasi anafunga. Hiyo itatusaidia kufanya kwamba timu isijulikane nani ni muhimu kwenye timu. Wote wamekuwa ni watu muhimu kwenye timu, wote wanafunga magoli, wote wanacheza kwa kushirikiana. Naona nisiwape kwanza sifa, niwache waendelee kujipanga kwanza.
Kutoka hapa mwelekeo ni Arusha kuwafuata TRA.
Tunalala leo, tunapumzika, kesho tunafuata TRA, tutapumzika Babati siku moja, siku ya pili tutamkia Arusha, tutalala tukiamkia mechi, tukimaliza tunaondoka siku hiyo jioni, lakini break tukitoka hapa kituo ni Arusha.
Shukrani.
Asante sana.